Ni hapo mpaka sasa hivi mna pointi 4.
Nilishawaambia Tanzania kwamba hesabu za Yanga ziko hivi. Tuna pointi 1. Tukikutana na Mazembe Mzembe tuna pointi 4. Si unaelewa? Wakati huo Ibenge yupo kibaruani anatafuta pointi 3 za mwisho. Akipata pointi 3 na 12 ameshavuka huyo. Ile ilikuwa nafasi yetu na Yanga kabla tujasinzia, si umeelewa? Lakini baada ya hapo tukikutana na huyo Al Ahly ya Sudani tunamwambia ahlan wa sahlan, umekuja wakati mzuri. Tunachukua pointi 3. Tuna 7. Akija Mwarabu kilichomkuta CR Belouizdad ndio kinamkuta hapa sisi hao robo. Niliwaambia pointi 1 itakwenda robo finali. Hao wengine mtajijua wenyewe.
Wengine kina nani hao?
Si ambao kesho anaingia kibaruani, taifa linakwenda kushuhudia tena burudani nyingine kesho. Yes. Watakuwa kibaruani wakina Mandala.
Mchezaji gani ambaye amekuvutia leo?
Clement Mzize.
Kwa nini
Clement Mzize bulldozer.
Ndio.
Clement Mzize bulldozer.
Kwa nini Clement? Tuzungumzie bao lake kidogo.
Bao lake ni hatari, sio bao lake, mabao yake. Ni mabao ya akili. Kwanza lile goli la kwanza, yule golikipa uzuri kwa sababu ni mrefu. Angekuwa mfupi yule sasa mngekuwa mshamkuta nje ya uwanja. Kwa sababu lile bunduki unafikiri la masiara. Hapa na kawe. Ukilichukua wewe unakufa. Kama wewe cha pesa hapo ukipiga shuti kama lile, watu chakukuta uko wewe kitandani. Kwa Clement Mzize, engineer alisema hii mali haiwezi kwenda kokote. Mpaka sasa hivi kuna ofa takriban 40 nchi za Kiarabu, Afrika Mashariki na Kati, wote wanamtaka Clement Mzize. Lakini sisi tumewaambia hii mali bado haijatutendea kitu wa Tanzania.
Kwa Young Africans mshajipata mpaka dakika hii?
Ndio tushajipata. Wewe kwa uoni, tulikuwa hatuna fitness lakini tumekaa sawa, gari limewaka. Wao nafikiri Yanga hii imekwenda kuleta maajabu South Africa. Mwanzo tu kabisa. Wa South Africa wamesema hii Yanga ndio inakwenda kutoa ule utawala wa Mwarabu. Unajua Waarabu wameutawala mpira wetu.
Hii Yanga
Waarabu wamekwenda kuuteka mpira wetu, ndio maana unaona makombe mengi yanaenda kwao. Sasa watu wa Afrika Mashariki na Kati wametuagiza wana Yanga, nendeni mkatuchukulie kombe lililopo kwa National Ahly. Kwani tusichukue kombe la kwetu lile?
Wewe kauli Yanga hii unaifungaje bado ipo midomoni mwenu?
Tena ipo, imezaliwa upya. Sasa mimi nilikuwa nishawaona walikuwa ni watu ambao tayari uhakika wa kupata goli sisi tunao. Ya kwangu mimi ulikuwa ni mchezo ambao tayari tulikuwa tushaona. Hapa sisi tunapata magoli. Kwa namna ambavyo wachezaji wameanza kuperform na namna ambavyo tayari wameinuka. Mimi nilikuwa najua kabisa hawa kwetu. Yes.
Kwa maana hiyo unaipitisha ile kauli ya gusa achia twende kwao kwamba imefanya kazi.
Ile kauli imeanzia Kongo. Ile kauli gusa chia imeanza kuwamba Wakongomani huko huko. Hao walikuwa kwetu toka kwao. Wa Mazembe Mazembe wazembe tulikuwa tunataka tuwapige huko kwao. Umeona bwana? Lakini wakaponyoka. Dakika za mwisho sisi wanatufanya sisi tuende mpaka dakika za mwisho. Mazembe hawa wakutupeleka mpaka dakika za mwisho. Ah wewe.
Kizinga, mbona unaniogopesha na kibegi cha mama?
Begi la mama hili. Msiliogope. Msiliogope. Mama anahitaji watu wafunge goli. Umeona? Mitano tena kwa mama. Goli la mama hili. Mama ndo ametupa mama amehamasisha kabisa. Ukifunga goli mimi nakupa hela. Sasa kwa nini wasijitume? Kwa nini wasijitume? Tumeungana na mama kwa sababu baada ya mama kutangaza goli na sisi mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans tukasema man of the match, na sisi tunamjaza hela. Hamjaona Clement Mzize? Hamjaona Kibwana Shomari? Na tulibadilisha tukawaambia hatutaki kuona mchezaji anakuja mbele yetu na jezi anaweka hivi tumpe hela. Nendeni mkanunue begi. Bwana Bakari Nondo kapteni akaenda kununua begi. Ukuona KMC pale Pacome anaweka hela kwenye begi. Begi lilijaa. Anafika ndani akaribwaga pa. Akasema hela zote hizi niende wapi? Kuna msemaji mmoja anasema anatumia sindano. Wale wana hela hata za kulipa. Siwezi kuacha mashabiki wa Yanga wakina Kisinga. Niwaache naenda wapi? Hao hapo sasa.